إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فقد فاز المتقون. فليعلم الجميع أننا سنحاسب على أقوالنا وأفعالنا، بل سنحاسب على نوايانا التي عقدنا العزم عليها. قال الله جل جلاله في كتابه الكريم: ألم يعلم بأن الله يرى. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, huenda leo ndio ikawa Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa Ramadhani, lakini itakuwa ni Ijumaa ya mwisho kwangu na kwako, kwa sababu zitakuja Ramadhani nyingi na zitakuja Aljumaa nyingi, lakini huenda ikawa ni zamu yangu au zamu yako, Allah akawa ametuchagua kuwa ni sisi tuna maisha mengine, maisha ya barzakh. Chukua haya masiku yaliyokuwa yamebaki kama ni sehemu yako ndugu yangu katika imani, kuyatumia vizuri, kana kwamba Ramadhani inayokuja pengine utakuwa umo ndani ya tumbo la kaburi. Inawezekana tarehe mosi, 2, 3 mpaka leo yako mapungufu mengi ambayo yalijitokeza ya kibinadamu kwako. Faman asaa alistiqbal, kama ulipokea mpaka leo Ramadhani katika hali ambayo hukuifanyia haki yake Ramadhani, falyuhsinu alwadaa. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tuyafanyie masiku yaliyokuwa yamebaki, tuyatumie vizuri kwa kuagana mwezi wa Ramadhani. Pengine mimi na wewe ndio tunauaga mwezi huu na masiku haya. Allah mwakani pengine tutakuwa tumo ndani ya matumbo ya kaburi. Faliya'lamu aljamii. Katika hutuba yangu ambayo ilikuwa imepita, nikirudia kipengele hiki ndugu zangu katika imani, faliya'lamu aljamii, watu wote wafahamu, annana sanuhasab ala aqwalina wa af'alina. Allah subhanahu atatuhisabia na anatuhisabia kauli zetu ambazo tunaozitoa usiku na mchana, masaa yote yale ambayo tunayoyazungumza Allah anatuhisabia, na amewaweka malaika wawili, Raqibu na Atid, wanaandika kila ambalo mimi na wewe tunalizungumza, wa af'alina, na matendo yetu. Bal sanuhasab ala nawayana allati aqadna alazma alaiha, bali hata Allah anatuhisabia zile dhamira zetu mbaya ambazo tumeziweka katika mioyo yetu. Allah subhanahu na yeye anayaandika haya ili mwanadamu siku hiyo Allah amuonyeshe yale ambayo alokuwa ameyadhamiria. Rabbana innaka ta'lam ma nukhfi wa ma nu'lin wama yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Ewe Mola wetu, hakika yako wewe, kama alivyosema kipenzi chako Ibrahim ambaye ni Khalilur Rahman, kwamba ewe Mola wetu, hakika wewe unayajua yale ambayo yaliyokuwa ndani ya nyoyo zetu na yale ambayo tunayoyadhihirisha. Ewe Mola wetu, hakika wewe hakuna ambacho kinachofichikana, si mbinguni wala ardhini. Achukue mmoja wetu, kila mmoja wetu achukue tahadhari kwa rasilimali ya pumzi alopewa na Mola wake, awe na tahadhari ya hali ya juu, asidharau chochote katika maisha haya mafupi, katika maisha ya ulimwengu. Sote tunafahamu kauli yake Allah aloitaja ndani ya Qur'an akimnukuu Luqman al-Hakim, ya bunayya, ewe kijana changu, innaha in takum mithqala habatin fi sakhara au fi samawati au fi al-ard yati biha Allah. Ewe kijana changu, wema wowote au baya lolote utakalokuwa umelifanya katika mgongo huu wa ardhi, chochote utakachokuwa umekifanya, fahamu ya kwamba sawa ulikifanya ni kidogo mno, sawa na chembe ndogo, kile kitu kikawa katika milima majabari huko, au kikawa mbinguni, au kawa ardhini, Allah atakileta siku ya Kiyama na atakuja kukihisabia kitu kile kwako wewe katika daftari lako kwa yale yote ambayo uliokuwa umeyafanya. Ndugu yangu katika imani, tadhakkara daiman, kumbuka siku zote, anna Allah azza wa jalla yarak, kwamba Allah anakuona. Fahasbuka bihi, anakutosha Allah. Fahasbuka bihi shahidan wa raqiban, Allah anakutosha kwa sababu yeye ndiye shahidi na yeye ndiye ambaye anayekuchunga wewe. Fahuwa maana subhana fi sirrina wa jahrina, yeye Allah yuko pamoja na sisi katika ule usiri wetu ambao tunaufanya na katika matendo ya jahiri ya dhahiri tunayoyafanya, fi dhahirina wa batinina, katika hali ya uwazi na hali ambayo iliyokuwa imefichika, lailina wa naharina, hata utakayoyafanya nyakati za usiku, dhamira zako mbaya Allah anaziona, na hata nyakati za mchana. Fahuwa, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yasma kalamana wa yara fa'alina, anasikia kauli zetu, wa yara af'alina, na anaona yale matendo tunayoyafanya. Allah subhanahu. Fala taj'alhu Allah ahwa an-nadhirina ilaik. Fanya unayofanya ndugu yangu katika imani, usimwone Allah ni mwepesi vile unavyofikiria wewe. Leo ukajiona una nguvu ukaweza kufanya unayoyafanya, usimwone Allah ameghafilika. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimin, usidhani Allah ameghafilika kwa yale matendo ambayo wanayoyafanya madhalim. Allah anakupa muda tu, pale ambapo akisema inatosha, ndugu yangu, huna pa kukimbilia. Chukua tahadhari, maasi yamekuwa mengi mazito katika mujitamaa wetu. Hatuna hofu na Mola wetu, hatuna hofu na Mola wetu. Tunaishi kana kwamba wanyama katika ardhi, kana kwamba hatuna Qur'ani, hatuna sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ametuondosha imani ya ladha tuliyokuwa nayo. Ipo imani tu ya Uislamu, lakini imani ya kimatendo haipo, kwa sababu hatuna hofu baina yetu na Mola wetu. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, sote tunafahamu hali tulizokuwa nazo. Watu hawana tena hofu na Mola wao, maasi yamekuwa mengi, tunashindwa hata kuongoza familia zetu, tunasaidiana nao katika maasi. Hatujui kwamba tutakimbiana siku hiyo ya Kiyama. Kila mmoja atasema ya Rabbi, nafsi nafsi. Huna tena si baba wala mama wala kaka wala dada, kila mmoja ni kwa dhati yake. Kama tunapendana kwa kweli, tuongozane katika matendo yaliyokuwa mema. Abu Bakar ibn Iyash rahimahullah, mmoja katika wanachuoni wakubwa waliokuwa wamepita, anampa nasaha mwanaye, nasaha anampa katika wakati uliokuwa mgumu, wakati uliokuwa mgumu. Huyu ni mwanachuoni, fungua vitabu vyote vya hadithi vikubwa, utamwona kwamba ni mmoja katika wanazuoni maruwati wa hadithi, Abu Bakar ibn Iyash, Abu Bakar Iyash Muhammad rahimahullah, anatelemkiwa na malakul maut, Yale yote aliyokuwa ameyafanya, anaona nitafanya nini kwa familia yangu, nitafanya nini katika jamii yangu. Anamwambia, ya bunayya, ewe kijana changu. Yuko kwenye sakarati al-maut, anatarajia huruma kwa Allah. Ya bunayya ta'ala indi, ewe kijana njoo kwangu mimi. La ta'si Allah fi hadhihi al-ghurfa, la ta'si Allah fi hadhihi al-ghurfa. Nakupa nasaha yangu ya mwisho, ewe kijana changu, usimuasi Mola wako katika chumba hiki, katika nyumba hii. Usimuasi Allah ndani ya nyumba hii ambayo Allah ametukirimu, Allah ametuneemesha. Walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, wallahi laqad khatamtu alqur'ana fiha, nimehitimisha Qur'ani nikiisoma ndani ya nyumba hii, ndani ya chumba hichi, 12,000 khatma. Nimesoma Qur'ani nikaihitimisha, ewe kijana changu, na wewe unafahamu, ndani ya nyumba yangu hii nimesoma Qur'ani nikaihitimisha Qur'ani mara 120,000 ndani ya nyumba yangu. Usimwasi Allah ndani ya nyumba hii. Nakupa nasaha mwanangu, ewe Mola wangu shuhudia, nampa nasaha mwanangu asikuasi katika neema uliokuwa umeturuzuku. Wewe ndugu yangu unamuasi Allah kwa neema alizokuwa amekupa, pengine kwa mali aliyokuwa amekupa, pengine kwa cheo alichokuwa amekupa, pengine kwa elimu aliyokuwa amekupa, pengine kwa jahi aliyokuwa amekupa. Unamuasi Allah kwa ile neema aliyokuwa amekukirimu wewe, amewanyima wengine, amekupa wewe. Tahadhari ndugu yangu katika imani. Ahadun min as-salafi shabun qad asrafa ala ma'siyatihi, mmoja katika kijana kachumpa mipaka kwa kufanya maasi ya kila namna. Kila kitaka kutubia inakuwa ni ngumu. Nyote mnajua, fa inna nafsa idha atadat ala shay'in sa'aba alaiha firaqu illa man rahimahu Allah. Nafsi ikizoea kufanya maasi inakuwa ni ngumu kuacha, ila ile Allah alikuwa ameikirimu. Kila kifanya inakuwa ni ngumu. Anatoka analia, anakwenda kwa imam min a'immati salaf Abu Ishaqa Ibrahim ibn Adham alayhi rahmatullah. Anaambia, ya imam, ewe imam, uridu an atuba walakin la astati', nataka nirejee kwa Mola wangu, nimefanya maasi mengi sana, nataka nitubie kwa Mola wangu lakini nashindwa, kila nikihawil nashindwa, nifanye nini? Anaambia, njoo keti karibu yangu nikuelekeze maneno, asa Allah akijalia kaingia ndani ya moyo wako, huenda ikawa natija na kheri na dawa yako. Kijana anasogea, ameufungua moyo wake asikie aliyokuwa ya kheri. Anaambia, hati ya imam, niambie ni jambo gani? Anamwambia, idha aradta an ta'si llaha fala ta'si llaha bini'matihi. Najua kwamba unataka kutubia kwa Allah, lakini nafsi yako inashindwa. Sasa njoo nikupe dawa. Dawa ya kwanza, sikia vizuri ewe kijana wangu, idha aradta an ta'si llaha fala ta'si llaha bini'matihi. Unapotaka kumuasi Allah, usimuasi Allah kwa ile neema ambayo alokuwa amekupa wewe. Kijana anasema subhanallah, Kaifa dhalik, hali gani hiyo? Ni ngumu. Allah a'tani ni'mata al-basar was-sam' wal-yadaini wal-hawa alladhi atanaffasu fihi. Mola wangu ameniruzuku, amenipa macho. Wako wangapi wamenyimwa macho? Allah amenipa macho, Allah amenipa masikio, Allah amenijalia mikono miwili na miguu miwili. Si hivyo tu, Allah amenipa pumzi, ambayo pumzi ile naivuta leo kwa taufiki ya Allah na rehma yake Allah na neema zake Allah. Na wewe ndugu yangu, unapotaka kumuasi Mola wako, kumbuka ile neema unaotaka kumuasi Allah. Allah amewanyima wengi, wanaitamani, wanalia. Allah kakuchagua wewe, kakupa neema ile. Itumie kumshukuru Allah, usiitumie kwenye kwenda kumuasi Allah. Yule kijana anambia siwezi, anaambia nipe jambo la pili. Anaambia idha aradta an ta'si llaha fala ta'si llaha tahta nadhari. Unapotaka kumuasi Allah, usimuasi Allah hali ya kwamba yeye anakuona, anakutazama. Yule kijana sema la astati wallah, siwezi, hofu inaniingia katika moyo wangu. Allah yasma dabibatu namlati sauda fi lailati samma. Allah anasikia sauti ya sisimizi mweusi usiku wa kiza katika pango ndani. Allah anaona na anamsikia. Nitafanya jambo gani nijifiche Mola wangu asinione? Anaambia kaifa dhalik an ta'si llaha bini'matihi wa huwa yarak. Unamuasi Allah kwa neema alokuruzuku na huku anakuona. Wako wangapi leo anatoka mtu anakwenda kujificha, anafanya maasi, anajificha kwa watu binadamu wenzake, anadhani kwamba Allah hamuoni. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ta'maluna muhita. Yastakhfuna minan nas, wana akili gani hawa watu? Wanajificha, wanaogopa kwa maasi wanaoyafanya, wanakwenda kujificha kwa watu wasiwaone. Wala yastakhfuna min Allah, hawamuogopi Mola wao, hawajifichi kwa Mola wao. Wa huwa ma'ahum, na Allah yuko pamoja na wao. Idh yubayituna ma la yarda min alqawl, wako na Allah usiku unaingia, wanazungumza mambo, mipango mibaya, wanapanga njama mbaya juu ya wenzao, Waislamu wenzao. Allah haridhii kauli hizo. Allah anawaona, hawamuogopi Allah. Watu wanamuasi Allah. Tumo ndani ya Ramadhani, ndugu zangu katika imani, wa ahbabi fillah. Hadithi hii adhim, kipengele hiki kisha niendelee vipengele vingine. Hadithi ya Thauban iliyopokelewa na Imamu Ibn Majah fi sahihi, sahahahu al-Allama Albani rahimahullah. Sikia hadithi hii ndugu yangu katika imani. Tuko katika arasati al-qiyama, katika viwanja vya kiyama. Kila mmoja ana hofu baina yake na matendo yake aliyoyafanya. Kila mmoja anaogopa itakuwaje hali hii.
Sikwambii mimi na wewe, bali mitume wa Allah, kila mmoja ya Rabbi nafsi, hali ngumu. Mtume anasema la uallimanna aqwama min ummati yaatuna bihasanatin amthali aljibali baydaa tihama fayaj'alahum Allah haba'an manthura, watakuja watu katika umma wangu siku ya Kiyama na matendo yao makubwa sawa na milima mikubwa sana mieupe, matendo mema waliokuwa wanayafanya katika maisha yao kwa kujikurubisha kwa Mola wao. Wakifika katika mizani ya matendo yao, fayaj'alahumullah haba'an manthura, Allah anayageuza yanakuwa ni mavumbi matupu, hakuna kima tena, hayapimiki kwa uzito hata wa khardal, chembe ndogo. Yamekuja siku ya Kiyama matendo yale sawa na milima mikubwa ya kuwaingiza katika pepo ya Allah. Swala zao, haji zao, sadaka zao, funga zao, matendo yote mema waliokuwa wameyafanya. Lakini wanakuja siku ya Kiyama katika mizani ya Allah, fayaj'alahu Allah haba'an manthura, Allah anayafanya kuwa ni mavumbi matupu, hayapimiki sawa na ubao wa mbu. Thaubani anashtuka, masahaba wanashtuka, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, sifhum lana jalhim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Ewe mtume wa Allah, tuambie hawa ni kina nani ya Rasulullah ambao wanakasirika duniani na siku ya Kiyama? Sifa zao ni zipi ewe mtume wa Allah? Tueleze ni kina nani hawa, ili sisi tusije tukafanya matendo tukawa kama wao. Tuambie ewe mtume wa Allah, kina nani hawa ya Rasulullah? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, haulai ikhwanukum wa min jildatikum, hawa sio watu wengine, hawa ni ndugu zenu mlokuwa nao, tena wanatokana na nyinyi, mwafahamiana, ni watu ambao mnajuana, mnatoka katika vizazi vyenu wenyewe. Walakinnahum aqwamun, lakini hawa watu hawa, walakinnahum aqwamun idha ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, hawa watu wanakwenda kulala kama mnavolala nyinyi. Walakinnahum aqwamun, lakini hawa watu hawa idha khalau bimaharimillah ittahakuha, wakibaki faragha hawa wakaona hakuna jicho linamtazama mtu yule, anafanya ufisadi uliokuwa mkubwa wa kumghadhibisha Mola wake, atafanya kila aina ya maasi. Ndugu yangu katika imani, usimuasi Allah katika nyakati za faragha alizokuwa amekupa. Huyu kijana anamwambia siwezi ikiwa sisimizi, Allah anamuona, vipi mimi leo ni muasi Mola wangu hali ya kwamba ananiona? Qala fama amru thalith, jambo gani la tatu? Anaambia idha aradta an ta'si llaha fakhruj fi mulki llah, unapotaka kumuasi Allah toka katika ufalme wa Allah, nenda katika ufalme mwingine huko. Kijana asema walillahi mulku samawati wal ard, ufalme wa mbinguni na ufalme wa ardhini ni wake yeye Allah peke yake. Nitakwenda wapi katika ufalme wa nani? Ufalme wa kibinadamu ni mipaka ya ardhi, lakini wa Allah mbinguni na ardhini kote Allah ndiye mfalme wa wafalme. Niende wapi nikamwasi Mola wangu huko, kisha nirejee kwenye ufalme wa Allah, hali ya kwamba yeye Allah ndiyo mfalme wa mbinguni na ardhini.
Qala fama amru rabi, ikiwa haya mambo matatu umeshindwa, basi jambo la nne, hebu chukua tahadhari kidogo. Jambo gani hilo? Anaambia idha aradta an ta'si, idha jaaka malakul maut, idha jaaka malakul maut liyaqbidh ruhak faqul lahu lahdha hatta atubi thumma qbidh ruhi. Akija malakul mauti kukutoa roho yako, mwambie subiri kidogo kwanza, nitubie makosa yangu nilokuwa nimeyafanya 1, 2, 3. Nikimaliza kutubia kisha nitoe roho yangu. Kijana sema hilo ndo haliwezekani kabisa, kwa sababu ni ahadi ya Allah. Allah anasema fa idha jaahum ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, ikija wakati wao maalum, fa idha jaahum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, ikija wakati ule Allah alokuwa ameupanga, siku fulani, saa fulani, dakika fulani na sekunde fulani, hakuna tena kinachobadilika. Qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Allah anasema watu watabembeleza wakati huo. Kalla, si hivyo wanavyosema. Idha balaghat taraq wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltaffat as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Ujauri ni wa nini uliofanya mwanadamu? Kipi kinachokuhurisha wewe? Hutaki kumsujudia Mola wako. Roho ikifika kwenye mitulinga ya mabega inataka kutoka wakati huo. Mke wako, mama yako, dada yako, shangazi yako, baba yako wanakuzunguka pale, kila mmoja anasema nani daktari bingwa aje hapa atusaidie kurudisha hali ya namna hii, lakini haiwezekani tena. Waqila ma ra wa dhanna annahu alfiraq, yeye anajua safari ipo hapo. Waltafat as-saqu bisaq, roho inakatika mtu huyo, unachukuliwa mguu muundi huu na mguu huu na mguu, anakoswa. Mwanadamu ukitaka kujua kibri na udhalili aliokuwa nao, mtazame wakati unamkosha. Mtazame mwanadamu wakati unamkosha, utajua wallahi thamani yetu ya kibri chetu, jeuri zetu, wallahi ni pumzi zinazotudanganya muda huu. Lakini wallahi Allah akisema pa, ikawa pale kun, ndugu yangu katika imani, wallahi jeuri yote utamuonea huruma aliyekuwa anasema hapiti mtu hapa wakati watu wanamkosha. Anaambia haiwezekani jambo hilo. Fama amru alkhamis, ikiwa la kwanza limeshindikana, la pili limeshindikana, la tatu limeshindikana, la nne limeshindikana, lipi la tano ambalo linaweza kuwa ni faraja kwangu? Anaambia hapo tena hakuna nafasi nyingine. Hii ya tano ina maana wewe tena uko katika rehma ya Allah peke yake, ambao Allah ni peke yake huruma yake. Kwa nini? Idha akhadhtuka zubania ila an-nar, umeshindwa kutubia kwa makosa uliyofanya, umekufa katika hali kwamba Allah hajakuridhia. Anasema wakikuchukua malaika zubania, ambao ni malaika almuwakkal, Allah ameweka kazi yake special, ndio wasimamizi wa moto, wakuchukua kutupa katika moto wa jahannam. Fastawqifu, mwambie acheni jamani, acheni, acheni. Anasema haiwezekani. Sifa wa malaika hao alowataja Allah, malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aina al-mafar? Aina al-mafar? Tukimbilia wapi ndugu zangu kama sio kwa Allah, kumbembeleza Allah? Malaika sifa zao ni wakali, wenye nguvu, hawamuasi Mola wao kwa yale ambayo Mola wao walikuwa wamewaamrisha. Wewe leo Ijumaa hii ya mwisho, ndugu yangu katika imani, yote uliokuwa umeyapanga kwenye ubongo wako, fahamu ya kwamba Allah si muhitaji kwako. In tarakta almasjid fasayatihi ghayruk. Weka kumbukumbu hiyo ndugu yangu katika imani. Ukiacha kuja kuswali msikitini, Jua kwamba watakuja watu kuja kuswali, wewe acha. Wa in hajarta alquran, ikiwa Qur'ani utaitupa, utaiona haina maana tena baada ya Ramadhani, sayahfadhuhu ghairak, watahifadhi na kuiheshimu na kuipenda watu wengine. Wa in ibtaadta anillah, ukijiweka mbali na Mola wako ukamwasi usiku na mchana, sayaktaribu ilayhi ghairuk, yupo ambaye atachukua nyakati zote kuja kumbembeleza Allah usiku na mchana. Tadhakkar daiman, kumbuka siku zote. Taamal qawluhu subhana, izingatie sana kwenye kichwa chako hii aya. Wa in tatawallaw, ikiwa mtakengeuka mkaacha yale ambayo Mola wenu aliyokuwa amewaambia, yastabdilu qauman ghairakum, Allah atawaleta watu wengine wenye imani, wenye mapenzi na dini yao, wenye mapenzi na mtume wao, wenye mapenzi na masahaba, wenye mapenzi na dini yao. Yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum, hawatakuwa kama nyinyi. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Allah ametujalia tumo ndani ya Ramadhani hii. Nas'aluka Allah, nas'aluka Allahumma husnu siyam, husnu khitam. Na kuomba Allah saumu zetu zilizobaki zifanye Mola wetu ziwe saumu ambazo ni makubuli vile vile, lakini na zile tulizozipita na kuomba wewe Mola wetu uwe mwenye kuzitakabalia, lakini tupe mwisho wa Ramadhani uliokuwa mwema. Ndugu zangu katika imani, tofauti yetu na waja waliokuwa wametangulia, wao Ramadhani ilikuwa inaingia inawazidishia imani. Kila Ramadhani Allah anavyomjalia mtu akawa hai, ndiyo imani yake inavyozidi kuongezeka. Tofauti yangu na wewe, Ramadhani tunaozifunga kwa mazoea na ada, ndiyo maana hata ladha yake inaondoka. Masahaba walikuwa wanaona yale matendo mema ambayo walikuwa wanayafanya ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani. Pindi inapoondoka Ramadhani, wanapoona kwamba wanataksiri hawayafanyi tena, walikuwa wanaona kwamba ni sehemu za unafiki katika nafsi zao. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Handhara ibn Usaidi ahadu kutab al-wahi. Huyu Handhara ni katika wanachuoni wakubwa wa kisahaba, ambaye ni mmoja katika watu waliokuwa wanaandika wahi. Mmoja katika masiku anasema, laqiyani Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda, nilikutana katika njia za Madina na sahaba Abu Bakar Siddiq, radhi za Allah ziwe juu yake. Faqultu, nikamwambia Abu Bakar, nafaqa Handhara ya Aba Bakar, aishakuwa mnafiki Handhara, ewe Abu Bakar. Abu Bakar akashtuka. Masahaba jambo la unafiki kwao lilikuwa ni jambo gumu sana, wanajua mwisho wao na hali yake inavyokuwa na ahadi za Allah juu ya wanafiki. Aka subhanallah, madha taqul, unasema nini wewe? Hujui kalima ni ngumu sana hii. Anasema naam, nafaqa Handhara. Handhara alishakuwa mnafiki. Kwa nini amekuwa mnafiki? Anamwambia nakunu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yudhakkiruna biljanna wan nar hatta kaanna ra'a aini. Tunakuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatukumbusha habari ya pepo, habari ya moto, kana kwamba jicho letu linatazama moto na jicho letu linaingia peponi, kwa jinsi ambavyo anavyotuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa idha kharajna min indi rasulillah, tukitoka tu tukampa mgongo Mtume sallallahu alayhi wasallam, afasna alazwaj wal aulad Wadhaiati nasina kathira. Tukitoka tu kwa Mtume tukakutana na familia zetu, mke wako, watoto wako, ndugu zako, rafiki zako, tayari unasahau yale ambayo ulikuwa umetia azma ya kutokumwasi Allah, yale ambayo ulikuwa umetia azma ya kudumu kwenye ibada. Anasema tukichanganyikana wake zetu, mashamba, biashara, watoto wetu, nasina kathira, tunasahau sana. Leo Waislamu kuonyesha hata ladha ya imani katika dini, kuna wakati hata khutba ukirefusha kidogo, mtu akamwambia bana, leo imerefusha dakika 35. Huyu mtu anakesha, ndugu zangu, anasubiri mechi, anasubiri mechi saa 7 usiku, saa 7 usiku anakaa kwenye TV, mechi baada ya mechi, masaa 3, anaona ni sawa. Maneno ya Allah anahisi yanabughdha, wakati mwingine yanachosha. Afasna alazwaj walaulad wadhaiat nasina kathira. Abu Bakar analia kilio baada ya kusikia haya maneno. Sisi leo tunajiona wabora, tunajiona tumefaulu. Pengine wakati mwingine mtu ukifanya istiqama ya kuswali tu, ukatoa sadaka, unawadharau wengine, unaona hawana maana. Wewe rakamu wahid fil janna. Hujui mwisho wako utahitimishwa vipi. Ni kumwomba Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Abu Bakar anatoka na Handhala mpaka wa Mtume. Shahidi katika mazungumzo yangu, walikuwa wanaona matendo wanaoyafanya wakiyasahau, basi labda ni sehemu katika unafiki. Wewe ndugu yangu, Allah amekujalia kakupa Ramadhani hii kwa rehema zake na taufiki yake. Wallahu yahtasu birahmatihi man yasha. Allah anawachagua anawataka. Kakuchagua wewe, pengine Ramadhani inayokuja we hautokuwepo. Qiyamul laili usiache, Qur'ani usiache. Hakikisha masiku yaliyobaki sio masiku ya kulala kwako wewe, bali masiku ya toba kwa Allah na kurejea kwa Allah na kumwomba Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alayna masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, waj'al tha'rana ala man zalamana, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man 'adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al dunya akbar hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana wa salatana wa ruku'ana wa sa'ir a'malana. Allahumma yassir lana kullu amrin asir فالتيسير نعسير عليك يسير يا من لا يحتاج بيان وتفسير حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم به خبير فاقضي حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، واقضي دين عن المدينين، وارحم موتانا وموتى المسلمين يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الاستقامة في دينك في رمضان وفي غير رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.